Asante sana Shobe Mnyama kutoka Dar es Salaam, Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam, Samson Elias Andrea kutoka Mpanda Tanzania, wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa ili kupa kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au maisha ya kuunga unga. Nilisema mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasha tupo sisi kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako. Tunasema nyamani amani basi kama mbinguni, lakini amanio iko mbinguni peke yake, nikimaanisha kwamba maeneo mengine basi amanio hakuna, maeneo mengine basi amanio hakuna, kwa kuwa wameamua kukubaliana kuto kukubaliana katika ya kwao, wameona njia pekee ya wao basi ni kutumia mtutu wa bunduki. Basi tunasema kwamba acha manyang'au ama acha manyang'unyangu, basi waendelee kumalizana. Wanasema kudadadeki, wakimaanisha kwamba kifo hakina break, lakini kumbukeni ya kwamba nishawaambia tu ya kwamba vita vina tabia ya kuondoka na watu, na nimekuwa nikiimba kwa kipindi kirefu na nimekuwa nikiwakumbusha kwa kipindi kirefu ya kwamba vita vina tabia ya kuondoka na watu, lakini pia nimekuwa nikiwakumbusha pia kwamba vita havina wenyewe, na pia nimekumbusha kwamba vita ni uchumi na vita ni washirika na vita havina macho, na siku zote lazima uwe na intelijensia ya uhakika, lakini pia kuachana na hayo uwe na jeshi bora. Usiingie vitani kama huna jeshi bora, usiingie vitani kama huna washirika bora, usiingie vitani kama basi huna uchumi bora, usiingie vitani basi kama huna teknolojia bora, usiingie vitani basi kama huna intelijensia bora, kwa sababu utapigwa kipigo kile kile ambacho ni kipigo cha mbwa koko. Basi ikumbukwe tu tuko bado Nsili ambapo kama nilivyowaambia siku ya kwanza tu waasi walivyoanza kukiamsha, siku ya kwanza waasi walivyoanza kukiamsha, mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasi niliwaambia kwamba muda wa Bashar al-Assad umeisha. Muda wa Bashar al-Assad kubaki madarakani umeisha. Mimi nilizungumza mwenyewe na kwenye clip zangu na watu ambao wananifuatilia mmeona nilizungumza siku kama 5 kama 6 nyuma ya kwamba muda wa Al-Assad umeisha, na nilisema kama sio mwaka huu basi mpaka mwaka 2025 Al-Assad atakuwa tayari amekwisha ondolewa madarakani. Lakini bila shaka ni kwamba nguvu ya waasi, kundi la Hayat Tahrir Al-Sham limefanya kazi kubwa sana, makundi mengine ya Syrian Army Forces na makundi mengine ya Wakurdi na makundi mengine kwa msaada mkubwa wa Israeli. Kumbuka Israeli ameipiga sana Syria, ameipiga sana Syria kwa kipindi cha miaka 10 mfululizo. Ilifika hatua Myahudi mpaka alikuwa anapiga kambi za Urusi. Imagine Myahudi alikuwa ogopi. Myahudi alikuwa ogopi, anapiga mpaka kambi za Urusi. Na msisahau majuzi juzi tu hapa na hivi ninavyozungumza, baada tu ya kuanguka kwa utawala wa Syria, Israeli imejinyakulia sehemu ya milima ya Golan. Sehemu ya milima ya Golan Israeli imejinyakulia na kuimarisha ulinzi wa kutosha. Yaani Syria imeanguka. Kuna ambao wanasema imeangukia katika mikono ya wahuni, kuna ambao wanasema imeangukia katika makundi ya waasi, kuna mtu anazungumza la kwake kwa sababu pale kuna Wakurdi, pale kuna Wakurdi wako pale, kuna waasi wako pale ambao ni kundi la Hayati hao, Al-Tahrir, kuna makundi ya the Syrian Army Forces liko pale, kuna makundi ya Wakurdi wako pale, yako makundi mbalimbali yako pale, vikopo vikundi pia Hezbollah walikuwa pale lakini waliondoka. Walikuwa pale lakini waliondoka. Ifahamike ya kwamba Al-Assad amekimbia nchi. Al-Assad amekimbia nchi. Amekimbia nchi kilaini mno. Amekimbia nchi kwa aibu kubwa. So mtu pekee ambaye alikuwa anamtegemea angeweza kuisimamisha kuiokoa Syria ilikuwa ni Urusi pamoja na Irani. Urusi na Irani ndio watu pekee ambao walifanya Syria ikabaki kuwa Syria. Urusi ndio walisimamia kidete, lakini pia sio bure, ni kwa maana kwamba Syria alikuwa amekabidhi visima vya mafuta, amekabidhi visima vya mafuta pamoja na gesi kwa Urusi. Lakini pia gharama ya Urusi kuilinda Syria ilikuwa ni kubwa kupita maelezo. Kipindi hiki ambacho Urusi amebanwa sana. Urusi amebanwa sana kipindi hiki na majukumu makubwa sana, lakini pia vile vile usahau kwamba taifa lingine ambalo lingeweza kusimama kumsaidia Al-Assad aendelee kubaki madarakani kwa taifa la Iran. Iran naye kipindi hiki ametumika vibaya mno, ametumia nguvu kubwa sana upande wa Hamas, ametumia nguvu kubwa sana kwa sapoti Wahuthi, ametumia nguvu kubwa sana kwa sapoti Hezbollah. Na kipindi hiki ambacho Myahudi alikuwa ameliamsha vibaya mno, na ameliamsha vibaya mno. Hivi Iran ingewezaje kwenda kumsaidia? Nakumbuka tayari Iran alikuwa ametuma msafara Wa vikosi karibia wanajeshi karibia 3,000 mpaka 4,000 alikuwa amewatuma. Msafara umetoka Iraq unaelekea nchini Syria, lakini msafara huo ambao Iran alikuwa ameutuma kwenda nchini Syria kumsaidia Ali Asad, simba wa jangwani, aendelee kubaki madarakani. Kwa bahati mbaya sana, Myahudi alikuwa ameshagundua. Myahudi alikuwa ameshaona msafara ambao ulikuwa umetumwa kutoka Iraq kuelekea nchini Syria ili kwenda kuokoa jahazi. Myahudi alikuwa ameshaona, na Myahudi kumbuka, yeye haangalii huwa walioko kwenye magari ni wakina nani. Msafara ulishambuliwa vibaya mno. Msafara huo wa wanamgambo kutoka Iraq kwenda Syria walipigwa na makombola vibaya mno, walipigwa wakachakazwa, alafu milango ikazibwa. Yani msafara mkubwa ulikuwa unaja, wamechelewa. Ndio maana wakati mwingine nasema mimi Mpoki Buya kwamba vita havinaga mwenyewe na vita havina macho, lakini pia hauwezi kuwa bora wakati wote. Al Assad amedumu madarakani kwa miaka 24. Aliingia madarakani mwaka 2000 na mwaka 2000 kamili. Aliingia madarakani mwaka 2000 kamili. Amedumu madarakani kwa kipindi cha miaka 24. Ukimchukua Al Assad na wazazi wake wameongoza Syria kwa kipindi cha miaka 50. Familia ya Al Assad, imagine, imeongoza Syria kwa kipindi cha miaka 50. Yaani Syria imepigwa, imechapika, imechafuka, haifai. Na hivi tunavyozungumza, makundi ambayo yanaingia madarakani ni makundi ambayo yamekuwa akiungwa mkono moja kwa moja na Marekani ama akiungwa mkono na Israeli na mataifa mengine. Maana ni kwamba Urusi ameshindwa vita ndani ya Syria. Huwezi kuwa bora wakati wote. Nimekuwa nikiwaambia kila siku, nikizungumza ukweli nasema oh, Mpoki bana umekengeuka, Mpoki hivi na hivi. Nikizungumza ukweli mnapata shida. Hauwezi kuwa bora wakati wote. Itafika tu hatua utashuka kidogo. Huwezi kuwa bora wakati wote katika vita. Kuna msimu utakuwa ni wakati wako, kuna msimu utakuwa sio wakati wako. Na nikwambia huu mwaka ni mwaka wa karma. Ninawaambia tangu mwanzo, huu mwaka ni mwaka wa karma. Yaani karma ni kali sana kipindi hiki kuliko kipindi chochote kile. Karma ni kali sana. Yaani watu wamelipwa sana sawasawa na matendo yao mwaka 2024 kuliko mwaka wowote ule. Zaidi hapo kwa miaka ya 90. Kwa hiyo ukiangalia ilikuwa ni mwaka 2006, mwaka 2006 kuna mwaka pia wa karma vile vile. 2006 kwa mwaka wa karma. Haukuwa mwaka mzuri sana 2006. Haukuwa mwaka mzuri kabisa. Watu waliteseka sana mwaka 2006. Lakini mwaka 2024 ni mwaka wa karma. Tutasubiri miaka mingine zaidi ya 10 na zaidi ya miaka 10 na ili tuweze kuwa na mwaka kama huu, mwaka ambao kodi namba yake itakuwa ni 8, ambao ni mwaka wa karma, kuzaliwa kufa, kuzaliwa kufa, majanga, matukio, ajali, vita, migogoro, uchumi kuyumba. Hii ndio sifa ya namba 8. Namba 8 namba ya karma, na karma ni kipindi ambacho watu hulipwa sana sawa sawa na matendo yao ambayo wamekuwa wakiyafanya miaka ya nyuma ama katika maisha yao yote. Al Assad, rafiki wa karibu sana wa Vladimir Putin, muda wake umeisha, amekimbia nchi tayari. Wabishi ama wahuni wameshaingia ndani ya Syria, na tayari Syria yote mpaka sasa hivi iko chini ya wabishi. Tunazungumzia kundi la Hayati Al-Tahrir al-Sham. Kundi hili ni kundi ambalo lipo tangu mwaka 2011. Ni kundi ambalo mwanzoni kabisa lilikuwa linaungwa mkono na Islamic State. Islamic State ambayo ilikuwa iko chini ya mtaalamu anayefahamika kama Ali Baghdadi, ambaye baadhi ya taarifa kwamba Ali Baghdadi alikuwa ni Myahudi. Kundi hili limeingia ndani ya Syria, limechukua madaraka hapo Syria, na Al-Assad amekimbia yeye na familia yake. Haijulikani amekimbilia wapi, ila wanajeshi wa Syria wengi wamekimbilia huko katika nchi ya Iraq. Wanajeshi wa Syria wengi wamesharipoti wamefika katika nchi ya Iraq. Lakini kufahamu kwamba Syria bado kuna baadhi ya maeneo yako chini ya Wakurdi, kuna baadhi ya maeneo yako chini ya Israel, baadhi ya maeneo yako chini ya Islamic State. Bado Syria haijakaa sawa. Tuombe tu Mungu kwamba isije ikaanguka katika vita vya wenyewe kwa wenyewe tena kama ilivyo Libya baada ya kifo cha Muammar Gaddafi. Mnakumbuka Libya mpaka sasa hivi hatawaliki. Libya imekuwa ni lango la wahuni. Libya imekuwa ni sehemu ya utapeli. Libya haitawaliki mpaka sasa hivi. Kwa tuombe Syria kwamba iwe ni nchi ambayo kidogo iende kudumisha amani, lakini fahamu kwamba tayari Israel imeshachukua sehemu yake katika eneo hilo la Syria, imeshachukua eneo lake Israel, na wameweka ulinzi wa kutosha, wanajeshi wa kutosha. Lakini pia vile vile fahamu tu kwamba bado operation za hapa na pale, risasi za hapa na pale, lakini tayari mpaka sasa hivi wahuni ama kundi la Hayati Al-Tahrir tayari ndio linadhibiti Hapo Syria na maeneo mengine, maana pale yuko Uturuki pale, yuko Israeli pale, yuko Marekani pale, yuko Irani pale. Urusi tayari ndege kubwa sana ya kivita imeelekea huko kutoka Damascus kuelekea katika kambi kubwa ya Urusi katika maeneo hayo hapo Syria. Maana kwamba siku chache zijazo basi huenda baadhi ya majeshi, baadhi ya wapiganaji, ya baadhi ya makundi mbalimbali, baadhi ya ofisi za Urusi, za Irani ama ofisi mbalimbali ambazo ziko hapo huenda zikafunga ofisi zao na kuondoka mazima. Kwa sasa hivi ifahamike kwamba utawala wa Al-Assad, utawala wa Bashar al-Assad umeanguka katika mazingira kama hayo. Kwa nini umeanguka utawala wa Al-Assad? Kwa nini utawala wake umeanguka kizembe, umeanguka vibaya? Kumbuka Syria imekuwa iko vitani tangu mwaka 2009. Tangu mwaka 2009 Syria imekuwa katika mgogoro wa wenyewe kwa wenyewe wa ndani. Mwaka 2010 ndo kabisa kampeni ikaanzishwa na Umoja wa Ulaya kwamba Syria lazima ianguke, ikashindikana. Kipindi kile ni alikuwepo Wagner. Wagner ndo amefanya Syria ikasimama. Na niwaambia kifo cha Wagner, kifo cha Prigozhin ni majanga makubwa. Kifo cha Prigozhin ni majanga makubwa. Kifo cha Prigozhin ni hatari kwa Urusi. Kifo cha Prigozhin kimesababisha paka Zelensky ameingia Urusi. Yaani Zelensky amevamia jimbo la Urusi. Hivi tunavyozungumza Zelensky yuko ndani ya Urusi. Unaweza ukajiuliza Zelensky hivi tunavyozungumza yupo ndani ya Urusi, amevamia Urusi na kuna jimbo Zelensky analikalia kimabavu ndani ya Urusi mpaka hivi tunavyozungumza. Wengine wasingekubali. Ndio maana Prigozhin kabla hajafa alisema kwamba tumefanikiwa kuilinda Syria mara tatu. Tumefanikiwa kuilinda Syria mara tatu. Lakini wabishi ama waasi wakirudi tena hatutaweza tena kuilinda Syria. Alizungumza mzee wa Mpekeche Mpekeche, alizungumza mzee wa Mukide Mukide, alizungumza namzungumzia Eugene Prigozhin ambaye aliuawa vibaya kwa maana kwamba alipewa kesi ya usaliti, lakini Prigozhin alimwambia Putin kabisa hatuwezi tena. Na baada ya Prigozhin kufa, maana ni kwamba Wagner ikawa dhaifu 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 mno. Sasa hivi jiulize, hata huko Burkina Faso hali ni mbaya. Wagner wamezidiwa nguvu. Hata huko Mali hali ni mbaya. Wagner wamezidiwa nguvu. Hata kwa Niger hali ni mbaya. Wagner wamezidiwa nguvu. Sijui kama kweli kama Ibrahim Traore ataweza kudumu madarakani. Sijui. Sina wasiwasi. Sijui kama kweli Assimi Goita Mali kama ataweza kudumu madarakani. Na wasiwasi. Sijui kama Abdurrahman Tiani kama ataweza kudumu madarakani. Sijui kwa sababu Wagner ambaye alipewa jukumu la kulinda mataifa hayo, Wagner sio ile Wagner ya Prigozhin. Wagner sasa ni mdebwedo. Wagner sasa imeishiwa nguvu, mwenye Wagner yake alishakufa. Wagner imeisha. Vladimir Putin ameimaliza, imeisha. Mwisho wa siku ni kwamba hali imekuwa mbaya. Kwa nini basi Al-Assad ameweza kuongolewa na kuondoka madarakani wakati Urusi alikuwa pale, wakati Irani alikuwa pale, wakati Iraki alikuwa pale? Kwa nini basi Wagner imeweza, kwa nini Wagner imeshindwa kutetea kulinda Syria? Kwa nini Urusi ameshindwa kulinda Syria? Kwa nini Iran ameshindwa kulinda Syria? Maana kwamba mambo ni magumu, mambo ni mbaya, hali ni ngumu. Urusi amevutwa vibaya mno kule nchini Ukraine. Amevutwa vibaya mno, na aliyesababisha yote haya ni Myahudi. Myahudi ndo amechangia kwa asilimia kubwa mpaka Syria inaanguka, ni Myahudi. Na kama haitoshi, kumbuka Myahudi ameipiga Syria miaka yote. Kumbuka Myahudi amesababisha mpaka Iran imerudi nyuma. Amesababisha mpaka Iran imerudi nyuma kivita. Iran mpaka imeanza kuwa na wasiwasi. Myahudi ameipiga Hezbollah vibaya mno. Hezbollah amekufa viongozi wote. Myahudi ameipiga Hamas vibaya mno, amekufa viongozi karibia wote. Yaani nguvu Mashariki ya Kati sasa hivi hakuna. Hakuna. Wazungu hawamalizagi mipango yao. Wazungu hawamalizagi mipango yao. Sasa anayetafutwa ni Urusi. Mataifa yote ambayo yanashirikiana na Urusi ni zamu kwa zamu. Nadhani niliwaambia. Na Joseph Biden alionya mwaka juzi, alionya mataifa yote ambayo yanashirikiana na Urusi moja kwa moja, alionya kwamba wajiandae. Wajiandae. Na Urusi anaingizwa kwenye mitego ambayo sijua kwa nini, si ameshindwa, sijua kwa, lakini pia vile vile wewe, yani bado vita vinahitaji uchumi. Vita vinahitaji uchumi na vita ni biashara. Vita ni biashara, vita vinahitaji uchumi. Urusi amevutwa katika, yani Urusi amevutwa, ameingia mazima. Alivyoingia mazima akajua kuna usalama, kumbe hakuna. Wagner wamekuna nini? Wagner imeisha. Hezbollah imeisha, Hamas wameisha, Iran anaogopa na sita sita na wasiwasi, nani wa kumsaidia Al Assad? Mwisho wa siku serikali ya Al Assad imeanguka tarehe 8, na tarehe 8 na namba 8 ni namba ya vifo, kuzaliwa na kufa, kuzaliwa na kufa, na namba pia ya kalma. Tarehe 8 imetangazwa rasmi kwamba Al Assad hayupo ndani ya Syria na nchi imeanguka, na umwamba wa Al